Ya mwanadada Mange Kimambi ameamua kumvaa aliyekuwa mbunge wa Kigoma ambaye anajulikana kama Zitto Kabwe. Sasa hii ni baada ya Zitto Kabwe kutoa tamko ambalo linaonekana halijakaa vizuri na Mange Kimambi. Zitto Kabwe anasema Tanzania imejeruhiwa vibaya, ukweli lazima usemwe. Sasa hili ni tamko ambalo halijakaa vizuri na baadhi ya wale ambao wanamfuatilia kwa karibu zaidi aliyekuwa mbunge wa Kigoma ambaye anajulikana kama Zitto Kabwe. Sasa Mange Kimambi baada ya kupandisha picha ya Zitto Kabwe kwenye mitandao ya kijamii na hii caption, akaweka caption ya kibabe zaidi. Ameandika hivi: naombeni wa Tanzania kwa pamoja mumpotezee Zitto Kabwe, ikiwezekana acheni kuposti unafiki wake. Zitto Kabwe ni mmoja wa wapinzani walioamua kuhalalisha uchaguzi feki uliofanyika kwa kushiriki. Alishiriki akiamini ataenda kuwa kiongozi wa upinzani bungeni. Sasa wamemfanyia uhuni, anakuja kivingine kama vile yuko na wananchi, ili rais haramu na serikali yake haramu wampooze kwa mabilioni au appointments. Msikubali kudanganyika hata kidogo eti Zitto kaumizwa na mauaji yaliyofanyika Tanzania. Kinachomuuma ni kutopewa jimbo la Kigoma. Angekuwa kapewa ubunge wa Kigoma sasa hivi angekuwa bungeni kashapishwa na piga makofi na wale mbwa wengine. Sitokaa nisahau Zitto Kabwe wiki moja kabla maandamano ya Oktoba 29 alitoa statement akasema kuwa serikali isipoteze pesa kuzuia maandamano sababu hakutokuwa na maandamano yote, sababu yeye na ACT wako ndani ya uchaguzi na kwamba ni yeye na ACT pekee wenye uwezo wa kuitisha maandamano nchini. Yaani alikuwa anamtoa kimama wasiwasi na alitudharau wananchi na harakati zetu za kutafuta haki. Yaani alikuwa anajaribu kumhakikishia kimama kuwa yeye pekee ndiyo atakayeweza kumletea shida ya maandamano na sio mtu mwingine yeyote. Leo Rais Haram kamfanyia uhuni, hakumpa Kigoma kama alivyotarajia, ndiyo anajifanya kuwa kuongea maneno makali. Mange ameendelea kusema hivi, anachofanya Zitto sasa hivi ni kuwatikisa CCM ili wamfikirie kwa chochote, hata ubunge wa kuteuliwa. Tatizo ni kwamba hao wauaji wa CCM wenyewe washajua Zitto hana influence yote kwenye siasa za Tanzania. Zitto ni useless kama alivyo Mbowe. Maandamano ya tarehe 29 yameonyesha kuwa wenye influence ya kushusha serikali na kuipigisha magoti serikali ni wananchi wenyewe na sio mtu yoyote yule. Huyu dalali wa siasa alitaka kujipa umuhimu eti bila ACT kuitisha maandamano hakuna maandamano Tanzania. Nyoo, Tanzania mlijua kuwapa surprise hawa mashetani. Disemba tarehe 9 muwape surprise kubwa zaidi ili tuhakikishe tunaandamana kwa amani na mabango yetu. Akamalizia hivi, Zitto Kabwe sio mtu mzuri kwa nchi ya Tanzania na harakati za kupata haki. Sasa hii ni caption ambayo imewekwa na mwanadada mpambanaji Mwite Mange Kimambi, anajaribu kumchamba kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo ambaye anajulikana kama Zitto Kabwe, na ikumbukwe ya kuwa Zitto Kabwe amepoteza ubunge maeneo ya Kigoma na kiti chake kimechukuliwa na mwana CCM ambaye anajulikana kama Baba Levo ambaye alikuwa anapiga mishe zake pale Wasafi FM. Sasa hii ni ishu ambayo wengi wamekuwa wakiongelelea, kwa maana Zitto Kabwe alikuwa anaonekana kama anaunga mkono serikali ya CCM, na hapo mwanzoni pia aliwachamba waandamanaji, kwa maana alikuwa anasema kuwa ni chama chake cha ACT Wazalendo tu ndio kinaweza leta maandamano nchini Tanzania, lakini vijana wa majenzi waliamua kuleta vurugu mechi nchini Tanzania na kutikisa serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa kwenye posti hii Mange Kimambi anasema kuwa Watanzania inafaa wampotezee Zitto Kabwe, ikiwezekana wawache kuposti unafiki wake, kwa maana alikuwa ameposti ama alikuwa ametoa tamko akisema kuwa Tanzania imejeruhiwa vibaya, ukweli lazima usemwe. Sasa inaonekana kuwa kile ambacho alichokisema Zitto Kabwe Hakijakaa vizuri na mwanadada Mange Kimambi, na ndio kwa maana ameamua kuweka hii posti ndefu zaidi. Sasa kuna wala fulani hapa pia amemtaja aliyekuwa mwana mwenyekiti ndio wa chama cha Chadema ambaye anajulikana kama Freeman Mbowe. Sasa Mbowe baada ya kupoteza wenyekiti wa Chadema aliamua kujitia hamnazo na hajawahi toa tamko lolote kuhusiana na ishu ya Tundu Lissu kushtakiwa katika kesi ya uhaini nchini Tanzania. Sasa hii inaonekana ni unafiki wa kupitiliza, na ndio kwa maana Mange Kimambi pia ameamua kumtaja Freeman Mbowe. Na Mange amesema kuwa Disemba tarehe 9 Watanzania wawape surprise kubwa zaidi ili wahakikishe wanaandamana kwa amani na mabango yao. Alafu akamaliza kusema kuwa Zitto Kabwe sio mtu mzuri kwa nchi ya Tanzania na harakati za kupata haki. Sasa hili ni posti ambalo limewekwa na Mange Kimambi akijaribu kumchamba kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo ambaye anajulikana kama Zitto Kabwe baada ya kudai ya kuwa Tanzania imejeruhiwa vibaya. Ukweli lazima usemwe, na Zitto Kabwe pia alipoteza ubunge na ubunge wake umemwendea mwana CCM ambaye anajulikana kama Baba Levo. Sasa Mange anasema huu ni unafiki wa hali ya juu. Zitto Kabwe anajaribu tu kufanya 1 2 3 ni angalau apate uteuzi katika serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa kuna wengi ambao wamedondosha comment zao kwenye posti ambayo imewekwa na Mange Kimambi. Nimeona posti ya Godbless J Lema 1 ambaye pia ni mwanachama kindakindaki wa chama cha Chadema nchini Tanzania. Ameandika posti ndefu hapa na nitaisoma. Amesema siasa ya ukombozi ni harakati takatifu ya kupigania haki, utu na uhuru wa watu. Haipaswi kabisa kubadilishwa kuwa biashara ya udalali au njia ya kujinufaisha binafsi. Ndani yake kuna maumivu, vifo na mateso ya kweli ya wapigania haki. Ni jambo la kusikitisha kuona watu wanajitokeza leo wakitafuta uhalali wa kisiasa tena, ilhali jana walishirikiana na watesi na wakatili. Ushirikiano huo hauwezi kufutwa kwa maneno matamu, kwani ni doa katika historia ya ukombozi. Mtu yoyote ambaye hakusimama upande wa haki wakati ulipohitajika, bali akajitahidi kuzima sauti za waonewa, ni mtesaji na muuaji kama wale tunao walaumu leo. Sasa wanarudi kwa mbinu mpya kama drones zinazojaribu kutua kwa ujanja, lakini ukweli unabaki pale pale. Hawa ni wanafiki wanaojificha nyuma ya kivuli cha siasa. Ukombozi wa kweli hauwezi kuletwa na walafi wa mamlaka, bali na watu waaminifu kwa misingi ya haki, uadilifu, utu wa mwanadamu. Tunapaswa kukemea tabia hizi, kwani hii haipaswi kuwa tabia ya nchi yetu na watu wake. Sasa ni tamko la Godbless Lema katika hii posti ya Mange Kimambi. Alafu huyu mwingine ambaye anajulikana kama Rapper Fanti 29 anasema hizi sanaa zao za kizamani sana, huwezi kunywa kwa dharau ili wananchi tumtawaze. Alafu Fine Girl anasema wahaini wenzangu, usiku mwema. Alafu akapiga makofi hapo. Pendo 2083 anasema like za dada wa taifa hapa. Alafu Amani underscore Felix anasema huyu ni kibonzo kama vibonzo wengine, tushamtema. Alafu mwingine anajulikana kama Mabanga 884 anasema baada ya kukosa ubonge. Alafu huyu anajulikana kama Official Nat TZ anasema akwende uko mzito kama jina lake. Jirani 47 anasema binafsi naomba 9/12 ama tarehe 9 mwezi wa 12 mnitafutie Zitto popote atakapokuwa, nimtie viboko 9 kwa heshima. Alafu Nui underscore kuwa anasema kumanina zake yapati hata uafisa soko la Kigoma. Alafu Big Notorious anasema Zitto aka cha Kubanga aka Mnafiki amepatikana dalali wa siasa. Alafu Google Pixel underscore distributor anasema hakuna Godbless Lema Heche Mwabukusu Sativa, hawa watu mama yao Mange na baba yao Tundu Lissu watatufikisha nchi ya ahadi.
Kwa hiyo ni baadhi ya comments ambazo zinatolewa na wale ambao wanamfuatilia kwa karibu zaidi mwanadada mpambanaji Mwite Mange Kimambi baada ya kupandisha picha ya aliyekuwa mbunge wa Kigoma ambaye anajulikana kama Zitto Kabwe. Sasa Zitto Kabwe kuna tamko ambalo alitoa na alijakaa vizuri zaidi na Mange Kimambi, na ni tamko ambalo limewakwaza wengi, kwa maana ilikuwa inaonekana kuwa Zitto Kabwe alikuwa anaunga mkono serikali ya CCM chini ya maji, na inaonekana wakati huu anajaribu kuingia kwenye serikali ya CCM ndiye angalau apate uteuzi. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, like na vile vile kushare. Hii ni Swahili TV. Kuna posti ambayo imefanywa na balozi ama ubalozi wa